Ile kitu sisi tunataka kuwaambia, sisi tunataka tu Brayo, hatutaki maneno mingi. Ya, tunajua una uwezekano mkubwa sana huyu kijana yuko hai. Simupe basi mama yake mwili azike, kwa sababu ni uchungu sana. Ukiona mama sasa amekaa pale analia, ni uchungu mama kama huyo kuwa amepoteza kijana yake, hajafika hata 30. Hii serikali mkiongelea morals ya kuandika Facebook, mbona muongelee morals ya kuua watoto bure? Hii kitu haiwezi kuwa one sided. Jana Kabogo anataka kusomea watu kwa TV vile tunafaa tutumie mitandao, lakini waangalie vile wanatumia bunduki zao kuua watoto bure. So hii kitu inaumiza sana kwa sababu leo huu ni kijana mmoja wa mtaani, kesho ni mwingine, kesho ni mwingine. So tunataka ndio tuwa hold responsible hao wenye wamefanya hii kitu, kwa sababu ndio wanajulikana. Kama unasema huyu mama sasa afanye parade, hao wenye wanasema aliruka kwa gari wako wapi? Si hao ndio wanafaa washikwe, sababu hao ndio wanajua mzuri. Kama wanajua aliruka kwa gari, wakuja waseme walimshika kwanza, kwa sababu kijana hapatikani. Safi.
So kwa majina ni Kibet ama Master Kibe, jina ya mtaa, na pia siku ya leo tumekuja kuhudhuria hapa kotini because walikuwa wametuambia tuache mambo ya maandamano, tuache mambo ya fujo. Koti naye ikatoa mwongozo mzuri kwamba imeweza kuita mkubwa wa DCI na mkubwa wa KWS, na wamekubaliwa kwamba siku ya leo ilikuwa walete mwili wa BRIAN ODHIAMBO, either dead or alive. Lakini wakati tulifika hapa, koti tena imeadjourn mpaka Thursday. So ni kitu inahuzunisha wengi, hasa wazazi wetu na marafiki na majirani ambao walikuwa wa Brian, because tulikuwa tumejua siku ya leo hii mambo tunaenda kuimaliza, lakini because wameadjourn mpaka Thursday na mkubwa wetu Mheshimiwa Gikaria umetuambia kwanza tutulie hadi siku ya Thursday, because koti ikishasema huwezi ongea mambo ambayo yanaendelea bado kotini. Lakini tuendelee kusema kwamba ni wakati ama ni mwaka mwingine tena ambaye vijana wetu wamekuwa wakipotea pia kiholela. Na unajua wanasema kichwa cha mwenzako kikinyolewa chako tia maji. So ndio maana sisi tu vijana tunajitokeza kwa wingi kwa hii shughuli, kwa sababu usipojitokeza kutetea huyo mwingine, kesho itakuwa either ni mimi ama ni rafiki yangu ama ni ndugu yangu. Na sasa tumekuja hapo kusimama na solidarity kwamba ni kijana, na because sisi ni viongozi wa mavijana, haitakuwa ni jambo vyema sisi kutohudhuria jambo kama hili. Na tunasema tu either waende juu ama warudi chini, waende kushoto ama lazima tu mwili ya Brian wale wapatiane, either amefariki ama bado yuko hai ama hata yuko hospitali, watumie njia yoyote tu. Lakini hii ni kusema kwamba hii mambo ya kiholela vijana kupotea, na unajua hata sisi tumeshtuka siku hizi Kenya yetu, yani mataifa mengi ni wewe uko innocent until uko proven guilty, but Kenya yetu wewe ni guilty mpaka ukuwe proven innocent. Na tunasema tu, na iko ndugu yangu alisema vizuri kwamba wanyama wanatoka game. Hata sasa tukienda nayo pale race course utapata game, wanyama wametoka tu, baboon zimezunguka na hakuna mtu anashughulika nazo. Itakuwaje eti mwanadamu anaingia game park? Hao wazungu wote wanaenda kuingia huko, mbona tujasikia mmoja amepotea? Ati wetu ndio anapotea. So tunasema ni jambo ya kusikitisha sana, na tunaomba serikali vile imesemwa tu, tafadhali, hii ni wakati wa sasa serikali kujirenew, kuja hapa tetea maslahi ya vijana, na nitawaambia tu kwa bure, hii mambo kama itamalizika mapema, itaanza sasa kuingiza kesi zingine. Mambo ya Gen Z itarudishwa hapa tena, wataleta mambo ya millennial tena hapa kwa sababu ya jambo moja. So serikali muharakishe, muhakikishe kwamba hao wenye walitekeleza huu uhalifu wa KWS wamepelekwa kotini na wameshtakiwa. Lakini sitaki kusema mengi because mambo iko kotini, wacha tutasubiria hiyo siku ya Thursday, Mungu akipenda inshallah, kesho tutajua. Asante.
Cheki, hatutachoka, hatutachoka, hatutarudi chini. Watupee mwili na turudi nyuma. We fear none.